Naam, waligani mpenzi mtazamaji wa KGMC TV, karibu tena kwa mara nyingine. Tupo hapa Sabasaba kwenye maonesho ya biashara ya 47. Sasa hivi tupo hapa kwenye jengo la Selous, banda la manispaa ya Kigamboni. Tunazungumza na wajasiriamali. Mjasiriamali huyu ataelezea yeye ni nani na anauza biashara gani, ni namna gani manispaa pia wamemwezesha na anauza viungo gani. Habari yako?
Nzuri kaka, vipi za kazi?
Salama. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Hanifa Rutengano Mwakifwamba, ninatokea katika manispaa ya halmashauri ya Kigamboni. Nipo hapa kuonyesha bidhaa mbalimbali, lakini leo ningependelea kuonyesha bidhaa au kuiongelea bidhaa ya chai.
Labda upo hapa, una neno gani la kuambia wateja ambao wanataka kufika hapa na kitu gani ambacho unakiuza watu wakielewe?
Hapa nina bidhaa nyingi kama nilivyosema awali, lakini ningependelea zaidi kuizungumzia bidhaa za chai ambayo tumekuja hapa. Tuna chai za aina tofauti, lakini chai ambazo nini kilichonifanya mpaka nizizungumzie chai? Chai zetu zina utofauti na chai nyingine. Chai zetu tumeziboresha kwa aina tofauti. Yaani hapa ukifika unapata chai za aina zote. Kwa mfano kama hii niliyoishika ni chai ambayo ni chai ya soya. Wengi walishazoea kuipata soya katika maziwa au na wanatumia katika matumizi mbalimbali kama uji, lakini sisi tumeiboresha hii soya ikapatikana kuwa chai. Tumeichanganya hii soya baada ya kuichanganya tumechanganya soya na viungo vya chai, yani spice. Kwa hiyo tumepata mchanganyiko maalumu ambayo inakuwa ni chai lishe. Karibuni sana. Hii
Ina maana yake kwamba hii chai haitumii majani, kwamba ukishaichemsha maji ukiweka ishakuwa chai.
kabisa kabisa, tena ni nzuri balaa, na unapata tiba, unapata afya mwilini mwako.
Labda kwa ujazo huu gharama yake bei gani?
Ujazo huu gharama yake ni shilingi 3,000 tu. Ni bei ambayo Mtanzania yeyote anaweza kuimudu, ni rahisi sana. Lakini pia tumewaletea chai ya kokoa kama unavyoiona, ni chai ya kokoa. Tumeandika chai yetu fahari yetu. Hii chai wengi walishazoea kutumia kokoa kama kwa ajili kwa labda ukipata kwenye keki, kwenye nini, lakini sisi tumeiboresha hii kokoa, tumeifanya kuitengeneza kuwa kama chai. Maana kuna wengi walikuwa wameshakata tamaa kunywa kutumia chai, lakini kwa kutumia bidhaa hii ambayo hakuna chemical, ni vitu asilia, inawafanya watu wengi kuvutiwa na kuanza kunywa chai. Hii chai ya kokoa inapatikana hapa katika hili banda la Selous, halmashauri ya manispaa ya Kigamboni kwa shilingi 4,000 tu. Karibuni sana. Lakini pia tuna chai ya vanila ambayo ni vanila halisi, hii hapa. Hii nafikiri mnaiona. Wengi wao walishazoea kutumia vanila kama wanaikuta kwenye ice cream, ni wengi sana. Lakini sisi tumeiboresha. Unaweza yani, tumeiboresha, tumeichukua hii vanila ambayo ni ile ambayo nilikuonyesha hapo awali, tukaichanganya na spice, tukapata mchanganyiko huu ambao ni chai bora, ni chai nzuri, ni chai ina ladha ya kuvutia. Yaani karibuni sana, mje mtembelee katika banda letu. Na ndio maana nimesema katika hili banda kuna vitu vya aina tofauti kabisa vya kuvutia. Yaani ukiinywa hii chai, kama ulikuwa na mawazo yanaisha kutokana na ile ladha yake. Kama ulikuwa sijui una jambo lolote, sijui uchovu unaisha. Karibuni sana sana sana. Mtumishi.
Na pia kwa watu wasiofahamu, hii chai mimi nimeshawahi kuitumia. Kwa mtu yeyote yule, kama mwanaume ana matatizo ya nguvu za kiume, hii chai I swear to God inamaliza tatizo. Karibuni sana jamani. Tuendelee kuzifahamu hapa product. Product ni nyingi sana na ni mzuri na ni product za asili. Hizi zote zinapatikana Kigamboni, sio mbali. Twende dada, tuendelee.
Lakini pia tuna chai nyingine hii hapa. Kama unavyoiona mtangazaji, hii chai ni chai tiba. Ni organic tea. Ni chai tiba, maana hii chai kuna mchanganyiko wa spice kidogo, lakini pia kuna mitishamba. Hii chai kazi yake ni kutoa sumu mwilini. Sumu ikishatoka, damu imesafishika, nini kinachoendelea?
Ina maana mwili wako utakuwa ni mzima. Tunahitajika miili yetu tuwe tunaifanyia service mara kwa mara, maana tunaambiwa miili yetu ni kama mfano wa gari. Gari lisipofanywa service linakufa, na miili yetu halikadhalika.
Ni kweli?
Tunatakiwa tu tunaifanyia service mara kwa mara, sababu vyakula tunavyokula asilimia kubwa ni vina sumu. Yaani ukija kwenye mboga za majani ni baadhi tu, lakini asilimia kubwa ya wakulima sio waaminifu. Utakuta mkulima mboga anatia dawa leo, kesho inaenda sokoni inauzwa na tunakula. Ukija kwenye maziwa, baadhi yao pia wafugaji sio waaminifu, wanachoma sindano leo, kesho tunauziwa maziwa na tunatumia. Utakuta hata mayai tunayotumia, matunda kadhalika. Sasa tunajikuta hatuna pa kuponea, lakini kwa kutumia bidhaa hii unatumia na unakuja kukaa sawa kabisa. Inatoa sumu tena kwa njia ya vinyoreo na haja ndogo. Kwa hiyo hata baba anapoitumia hiki kinywaji, kama alikuwa hawezi kuendesha gari, anaendesha mara moja, anaenda kajikuta anaendesha hata mara mbili bila kukwama, au mara tatu, mara nne, mara tano bila kukwama kwama. Hata wakina mama pia, sisi ambao tunakuwa na tabia wakati mwingine mizunguko yetu inakuwa haiendi sawa, lakini kama kwa kutumia kinywaji hiki mzunguko wako unajikuta unaenda sawa, na kinapatikana kwa bei nafuu sana, ni shilingi 2000 tu ukija hapa Sabasaba. Karibuni sana sana sana, karibuni.
Labda kwa kuongezea nisome kidogo matumizi ya hii au umuhimu wa kutumia hii organic tea. Moja wapo pia utibu na kuzuia maumivu wakati wa hedhi, pia uzuia kutibu shinikizo la juu la damu, pia udhibiti uzito na uliopitiliza, pia uimarisha na kutibu nguvu za kiume. Guys, uimarisha na kutibu nguvu za kiume. Au unaja tena kutumia mkongo, kutumia vumbi. Ukitumia majani haya tatizo lako linakwisha. Dada, tuendelee kutupa somo.
Ndio hivyo, yani ninachosema, yani mkaribie sana, na pia bado tunahitaji mawakala kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo naomba mchangamkie fursa, mje kwa wingi, nafasi ni chache sana.
Pia labda watu kama wanahitaji bidhaa zako nje ya hapa Sabasaba wanakupataje? Labda kwenye mitandao ya kijamii, namba yako ya simu,
Yaani wakinihitaji namba zangu za simu ni 0768 23 92 75. Narudia 0768 23 92 75. Karibuni sana sana, karibuni kwa huduma bora na bidhaa bora. Karibuni Hansul Product.
ofisi yenu inapatikana wapi labda?
Ofisi yetu sisi ipo Kigamboni, maeneo mtaa wa Mikadi Road pale Mwembeladu. Karibuni sana.
Na mpenzi mtazamaji wa KGMC Online TV, umesikiliza matumizi ya chai, chai mzuri sana. Hii ni chai zaidi ya chai, ni tiba. Inasaidia sana kwa wanawake, inasaidia sana kwa wanaume. Fika hapa leo, wanapatikana hapa Sabasaba kwenye maonesho haya, Sabasaba kwenye jengo la Selu, banda la halmashauri ya manispaa ya Kigamboni. Namba imetajwa, namba iwe kwa ajili ya kuhitaji bidhaa, sio vinginevyo. Nashukuru sana kwa muda wako, asante. Cha kufanya subscribe, like, comment na kushare. Asante.